Kwa mganga nimloge nimpate, ila cha kushangaza nimejiroga mwenyewe. Ninafika nyumbani simkuti kabeba kama mwewe. Oya mguu ba mguu be mguu wako mganga, mimi namtaka mke wangu staki tena kuwanga. Ona uchawi wako uliofanya, ona umesanda. Oya asiporudi mimi nakupiga mapanga.
Tunaye Dogo D, lakini pia tunaye Dogo John. Hapa sasa tunatamani tuanze na Dogo John ambaye hawa wote ni wasanii wa kizazi kipya na mziki huu wa Singeli eh?
Ndio.
Lakini hawa nao pia wote wametoka kuachia nyimbo zao mpya. Kila mmoja ana nyimbo mpya. Kwa hiyo ni jambo lilokuwa zuri na ni jambo pia jema kwelikweli. Sawa. Sasa huyu Dogo John pia ameachia ngoma yake mpya hapa juzi inaitwa Naoa, na imezua gumzo sana kwamba mbona mtoto vipi umri wako afu unaoa unaoaje, yani kwa mfano.
Yaani kwa umri wake alafu nyimbo Naoa.
Unajua eh? Ya, ndio maana tukasema ngoja bwana tupige naye story ili tuone kwamba anatuambia nini kuhusiana na hii ngoma yake. Tumepata nafasi pia ya kupiga naye story hapa kama Kapkubwa, naye pia lazima anatakiwa atueleze hapa, si ndivyo eh?
Kabisa.
Naona hapa Chaopa anajiandaa kuuliza swali la kwanza.
Yes, mimi natamani kuanza kujua kwamba ameanza kupenda mziki kwa Wasingeli akiwa na miaka mingapi?
Kwamba ameanza kupenda mziki.
Wasingeli akiwa na miaka mingapi, umri gani alikipenda hichi kitu?
Okay. Sawa. Kwani John yeye anasemaje?
Naweza nikasema nimeanza kupenda muziki wa singeli nikiwa na miaka mingapi? Hapana, iko hivi. Mimi nimeanza kuwa na kipaji au kifupi kujua muziki tangu nikiwa mdogo na ni kipaji ambacho nimezaliwa nacho na Mungu ndo alichonibariki. Kwa hiyo siwezi nikasema miaka mingapi wala mingapi, hapana, ipo hivi.
Okay. Yaani yeye kabarikiwa tangu alivyozaliwa na ametambua hilo. Kwa hiyo okay, sawa.
Umeona eh? Imekaa poa.
Ni jambo la heri kweli kutambua mapema kipaji chako. Haya bana, na mimi nilikuwa napenda kujua ni nani ambaye anamtia moyo zaidi,
Mtu ambaye anayemtia moyo sana.
anamtia moyo zaidi kuimba mziki wa Singeli.
Okay. Sawa.
Mashabiki wananitia moyo, ya mashabiki, ndugu, jamaa, marafiki wananitia moyo kwa kufanya muziki. Na Dogo John imba, kaza nini buti, kifupi watu wanasema ya, na mimi naendelea kupambana, iko hivyo yani.
Okay, sawa. Dogo John anasema kupambana ya.
Anakwambia anaendelea kupambana. Amepambana mapema.
Anakaza buti.
Iko hivyo. Sasa bwana Dogo John, umetoa nyimbo mpya inaitwa Naoa. Tungependa pia kufahamu kwamba wakati unaandika ilikuwa inahusiana na nini ngoma, wakati tunaona kwamba age namna gani, vipi unaoaje oaje kwanza? Ni lengo lako lilikuwa ni nini Dogo John?
Wimbo wangu wanaoa ni kifupi ni funzo kwa vijana ambao wanakimbilia kuoa kabla ya kujipanga kimaisha na wengine wanaokimbilia mapenzi kabla ya kuoa kifupi.
Okay.
Okay, watu wanaokimbilia kuoa kabla hawajajipanga.
Kuoa, nakimbilia mapenzi ingali wadogo. Dogo John ameamua kusema nao kupitia nyimbo.
Yes, mimi natamani kufahamu kwa upande wake pia alikuwa na hisia gani mara ya kwanza tu kuingia studio kurekod.
Okay. Sawa.
Nilijisikia mtu ambaye ninajua, na nilipofika studio sijatetemeka, sijafanya chochote ambacho kibaya. Nimerekodi nyimbo yangu ikaa vizuri, nikaambiwa utakuja kuifuata siku fulani. Nilijisikia furaha na amani na kujiona ni msanii ambaye mbeleni nitakuja kuwa msanii mkubwa. Yeah.
Okay.
Wow.
Hatari.
Imekaa vizuri hiyo.
Ndugu John anajua.
Na anajua kweli. Sema ni swali langu kwa Dogo John bwana, nilikuwa napenda kujua ni msanii gani wa kwanza, maana najua hana kolabo. Msanii gani wa kwanza anazo?
Akorabu anazo. Hata hii nyimbo pia amemshirikisha dogo fulani anaitwa Romy.
Okay.
Yeah. Sasa swali lako limekaa vipi?
Sawa, yaani kolabo yake ya kwanza na msanii wa Singeli mkubwa ambaye anatamani kufanya naye kazi ni
Ambaye anatamani kufanya naye. Okay. Oh, iko hivyo. Unatamani kufahamu kwamba msanii gani ambaye yeye anapenda?
wa Singeli kufanya naye kolabo hata siku moja.
Okay. Sawa. Okay.
Meja Kunta ikiwezekana Dulla Makabila.
Unaona eh?
Ni vizuri kuwa na mtazamo na mawazo makubwa kwa sababu dogo tayari anajiamini, kipaji
Kweli
Anajiamini. Ndio maana kwanza amenyoka.
anacho na sisi tuna
Amenyoka.
ana kipengele eh?
anaweza kufanya nao
Anatamani kufanya kazi na Meja Kunta au Dulla Makabila.
pamoja na Dulla Makabila. Yes.
Haya bwana, imekaa sawa, lakini pia na sisi tunaendelea kupata maswali mengi zaidi. Tunatamani pia kufahamu kwamba anawezaje kusawazisha masomo yake shuleni na mziki, si ndivyo eh?
Ewa, swala la msingi sana hiyo.
Mambo yamekaaje? Yaani shuleni mziki imekaaje? Iko hivyo.
Hivyo vitu mimi vyote ninaviweza kwa sababu gani? Mimi kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa na focus kwenye masomo tu basi.
Kuanzia Jumapili mpaka Jumamosi huwa na focus kuanzia kwenye labda na focus kwenye nini, kwenda kuna kama kuna interview, kwenda studio, kwenda kwenye show. Kwa hivyo vitu mimi kuanzia Jumapili mpaka Jumamosi huwa ndo navifanya studio, kwenye show na interview, labda kuna clip nitabidi nikashuti na nifanye hivyo vitu.
Anaweza kujigawa kulingana na weekend zinapofika.
Kwa amejiwekea kwamba kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa mimi ni shule.
Yes.
Jumamosi, Jumapili sasa hapo kama kuna challenge, studio session, kama kuna interview, ameamua sasa yeye kujiwekea kwamba anazichapa zote siku ya Jumamosi na Jumapili, si ndivyo?
Yes, sasa Dogo John, natamani kufahamu pia walimu na wanafunzi wenzako wanakuchukuliaje hapo shuleni kwa kuwa wewe ni msanii mdogo? Wanakuchukulia vipi?
Nachukulia tu kawaida, kwa nachukulia kama wao. Kwa hiyo walimu, wanafunzi, kwa mimi nachukulia pia kawaida tu.
Ah, bwana John anajiamini
Sana. Yani mimi nikiwa shule mimi mwanafunzi jamani. Mimi nikitoka nje kwenye mambo yangu ya kikazi na
Hadi.
Ndio sasa star, mwanamuziki ya.
kisanaa mimi mwanamuziki na nini. Okay.
Iko hivyo. I say.
Turudi sasa kwenye ndoto zake bwana. Yeye anajiona wapi baada ya miaka 5 ijayo kwenye sanaa yake?
Okay.
Najiona nimeenda kuwa msanii mkubwa sana na nitajulikana Tanzania, mataifa mbalimbali, kiufupi hata dunia nzima, na naamini Mungu atabless, tutatoboa hivyo.
Jata bless.
Bwana, Mungu kwanza.
Sikia mambo hayo eh.
Hatari.
Umepata majibu eh?
Mimi nimepata.
Ah, yani yeye matamanio yake pia kwamba mziki wake wa Singeli pia umpeleke mpaka duniani. Yani hajapiga mahesabu tu ya hapa hapa peke yake.
Duniani kote.
Haya bwana.